Shukran wageni, karibuni. Sasa katika ripoti yako leo, Mwalimu Frinary Kithinji anatuingiza darasani katika msamiati unaoambatana na shule. Aliwahoji wanafunzi huko Kiambu, alafu baadhi jamani wakamchemsha. Hebu tusome lugha kwa pamoja.
Mtazamaji wa runinga ya NTV, kama unavyojua shule zimefunguliwa rasmi kwa muhula wa tatu na muhula wa mwisho wa mwaka. Leo basi nimekutana na wanafunzi ambao ningependa kujua iwapo wanauelewa msamiati wa shuleni. Shikamoo wanafunzi.
Marahaba.
Aha, basi ningependa kujua kutoka kwenu. Hebu niambie, library Kiswahili itwaje?
Labria.
Libria. Na wewe dada, hebu jaribu.
Library.
Library. Hebu nione wa mwisho mwingine hapa.
Libu.
Lebu. Aha, kabisa umejaribu, lakini semeni maabara.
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 Na pia kuna ile sehemu ya kuhifadhia vitabu. Yani mnahitaji ile ambayo mnahifadhia vitabu.
Dawati.
Dawati ni pa kukalia. Aha.
Shelfu.
Semeni maktaba.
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 Na anayefanya kazi pale maktabani anaitwaje? Semeni muktubi.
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 Na basi swali lingine, hizi nguo rasmi za wanafunzi huitwaje hizi?
Sare.
Kabisa huitwa zinaitwaje?
Sare.
Na hii sehemu ya nguo hii ya juu hii, yani kola kwa kimombo, kwa Kiswahili yaitwaje?
Tai.
Ai, sio hii sehemu ya juu hii kaka.
Hata mimi naza tai tai.
Nasema hii sehemu ya juu hii. Semeni ukosi.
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 Zikiwa nyingi zinaitwa kosi.
Kosi.
Unaitwa?
Kosi.
Kola ama pia kola kwa kutohoa. Hapo vipi?
Hapo sawa.
Hapo vipi?
Hapo sawa.
Basi mtaambia vipi wa Kenya?
Kiswahili kitukuzwe.
Kisifukuzwe.
Aha, nikiripotia runinga ya NTV mashinani kutoka Kiambu, Nite Frinary Kithinji Mwirigi, balozi wa Kiswahili.
Kazi kuntu Mwalimu Frinary Kithinji. Hata nawe mtazamaji umeona jinsi ya kutuma video alivyotuma mwalimu. Alafu hapa katika NTV Mashinani, jamani, tutakupanga kila siku, tunakuambia fanya hima, manake hii ni yako.